Kwambia ndugu yangu, kile nilitaka kwako ni kutaka msamaha wako tu. Naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Na mambo ambayo nilikufanyia kweli nimekosea. Naomba msamaha wako ndugu yangu.
Mimi nilishakusamehe tangu muda. Na sina chuki na wewe hata kidogo. Na haina haja hata wewe kuniomba msamaha, kwa sababu yaliyotokea yote tayari ni funzo kwa kila mmoja. Kwa hiyo wewe usijali. Kwa yote ambayo yaliyotokea ni funzo tosha kwetu. Haina maana hata wewe kuja kuniomba msamaha mimi.
Hapana. Huo ni wajibu wangu wa kuomba wewe msamaha, maana nimeshakosea. Ni ushenzi pia na unyama niliokufanyia. Kwani ni lazima mimi nikuombe msamaha. Na kikubwa zaidi kilicholeta hapa kwako ni kutaka moyo wako kuusawazisha kwangu. Naomba radhi yako.
Usijali Jeffo. Mimi binafsi sina chuki na wewe hata kidogo. Na naomba tu kuwa na amani. Haikuwa na haja ya wewe kuja kuniomba msamaha.
Ila nakuona kama upo sawa. Yaani msamaha mbona unatoa kwangu, yaani upo kinyonge sana. Sidhani kama umenisamehe.
Ni kweli siko sawa Jeffo. Lakini kutokuwa sawa huku haimaanishi kwamba sijakusamehe. Siko sawa tu kwa sababu ya mambo mengine ambayo yanayonikabili.
Hey, hey, Ace got the sauce, knock it.
Mnajifanya wajanja, si ndio? Mwanzo nilikupa adhabu, sasa nakupoteza kabisa.
Angel, yani nashindwa hata nianze vipi kukuelezea. Nashindwa hata jinsi ya kukuelezea kwa sababu naona kama majanga kwangu mimi yani hayaishi kila siku. Mimi ni mtu gani wa visanga kila siku? Tumetoka kwenye visanga hivi tunaingia kwenye visanga hivi. Kwa kifupi, nimepewa wiki moja tu ya kuwepo ndani humu.
Mwenye nyumba amekasirika, amechachamaa na hataki hata kunisikia chochote nitakachotaka kumwambia. Anachohitaji yeye ni kodi yake, otherwise ni ame. Na kiukweli kwa upande mwingine ana haki, kwa sababu tangu nimzungushe kuna miezi miwili sasa, na miezi miwili tangu kodi yangu ilipoisha, na mwezi uliopita nilimwambia mwezi huu, na mwezi huu mpaka sasa hivi hicho kiasi sijafanikiwa kupata. Nimejaribu kuwaza nafanyaje, nikifikiria wiki moja ni siku chache sana ambazo mtu anaweza akapata kiasi hicho chote. Nimeona nikushirikishe mpenzi wangu ili tujue tunafanyaje. Kama unaweza kuwa hata na shilingi 50,000 tuweze kumpoza huyu mwenye nyumba, kwa sababu kinachohitajika hapo yeye hata hela tu ya miezi miwili, kodi yake tu tumpe ya miezi miwili, alafu ndani ya mwezi tu mimi najua naweza nikapata hicho kiasi cha hiyo kodi ya kummalizia. Kama utakuwa nayo unisaidie nilipe kodi ili mradi niweze kulipia hata miezi miwili tu, mpenzi wangu.
Kimoka, yaani ndani ya mwezi huu kuna mambo mengi sana yameingiliana. Yaani mambo mengi sana yameingiliana. Sielewi hata nafanyaje. Lakini usivunjike moyo. Nitapambana. Nitafutie hiyo 50,000. Nitaenda kumkopa hata mama.
Unahisi inaweza ikafika muda gani? Kwa sababu sio muda mrefu, kamenipa wiki tu mwenye nyumba. Ina maana hapo wiki ikipita mbele nitupie vitu vyangu nje. Nitaenda wapi Angel?
Kaka, katika siku ambayo nimezalilika, leo nimezalilika sana. Sio mimi kaka yangu, ukoo wetu mzima wote umezalilika, hadi wewe kaka yangu.
Kivipi?
Yule mtu nilimgeuza begi, nimekutana naye leo, kila nikimshia nguvu zangu hazimfikii. Imeshindikana kaka yangu.
Kwa nini ishindikane sasa?
Kaka, sababu ni dawa ile aliyoshika mkononi.
Hapana. Kila siku naongea hili neno, nalirudia mara nyingi sana. Wewe ni mwanajini. Hakika hii ni aibu kubwa. Binadamu hatuzidi akili sisi. Ha? Unawezaje kushindwa nguvu na binadamu?
Kaka, nahitaji msaada wako mkubwa sana kwenye hili. Yule na dawa, na ile dawa walipewa kwa mganga. Sasa nadhani ile ni kinga yake kubwa sana kwake.
Nubi, una nguvu lakini pia una akili. Sio kila muda ni wa kutumia nguvu. Muda mwingine inabidi utumie akili yako.
Nahitaji msaada wako sana kaka.
Mimi nadhani kwa hilo swala bado muda. Inabidi upambane wewe mwenyewe kwanza. Achana na kutumia nguvu. Sasa inabidi utumie akili yako.
Kaka, nimeshindwa. Nahitaji msaada wako mkubwa sana.
Haujashindwa bado.
Hivi we una nini? Umeniganda ubavuni, upo akilini hautaki niacha mimi.
Na kibarua nyasi meota nimeshapoteza, ndugu rafiki likoekeza utaki niwe nao.
Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama, lawama chini maba,
Mbona umerudi mapema sana? Ina maana utakuwa umeshaongea tayari na mama. Vipi, umefanikiwa? Amekupa yote 50,000 ama amekupa kiasi gani? Mbona unijibu?
Sikia nikwambie Kimoka, mimi nitakusaidia na naomba utupe ile dawa tuliotoka nayo kwa mganga kule.
Mbona kama sikuelewi? Utanisaidia? Sawa, uliniitikia tangu mwanzo kama utajaribu kupambana. Linakujaje swala la dawa sasa? Na we dawa yako iko wapi?
Kimoka, fata mimi nilivyokuambia kuwa naomba utupe hiyo dawa, na mimi ya kwangu nimeshaitupa tayari, maana haina maana yoyote.
Angel, unanichanganya. Wewe ndio ulinipeleka kwa yule mganga. Kama ulikuwa unajua hafai, kwa nini ulinipeleka? Na kwa nini na wewe ulipokea ile dawa? Leo unaniambia nitupe dawa. Shida iko wapi?
lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba,
Vizuri, naomba unifuate.
Nikufuate tena? Tunaelekea wapi? Kwa mganga mwingine? Sasa kila siku tutamaliza waganga hadi lini?
Kimoka, naomba nifuate.
lawama chini maba, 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 lawama chini maba.